Pia ningependa kuomba viongozi wote hapa nchini kwetu, mkinena mambo yote, mkiongea na wananchi, muongee mambo ambayo inaleta amani na sio mambo ya kutenganisha Wakenya. Hivi sasa ningependa kuomba kanisa letu takatifu la Kianglikana muweze kuombea nchi yetu ili tuwe na amani na tufanyie wananchi wetu maendeleo.
Pia nimeleta rambirambi la familia yangu na rambirambi ya watu wa Trans Nzoia na rambirambi ya wamama wote ambao walikuwa wanatarajia kwamba deputy atakuwa mumama, lakini mambo imetupita. Lakini nikisimama mbele yenu pia ni kuwaomba tukuwe na moyo wa subira kama nchi ya Kenya. Mambo mengi yapo, lakini tukiwa tunatulia ndani ya Yesu Kristo, mambo inakuwa shwari.
As we speak now, asubuhi tumekuwa na a deputy president nominee. Yeye I think wamepitisha saizi, ni kesho tu anakuwa sworn in na tunakuwa na deputy president mpya katika nchi. What I want to ask all Kenyans that lazima tuendelee tuwe pamoja, tukae pamoja kama nchi. Baba Askofu Mkuu, ombea hii nchi so that we can maintain peace and stability as we move forward as a country.
So mimi ninaomba tu muombee taifa, tuwajibike, we concentrate. We finish elections, tunapatia nafasi wale wamepewa kazi wafanye kazi. Ikifika tena miaka 5 tufanye siasa. I was in America the other day. Huwezi hata kujua iko uchaguzi. Watu wanaendelea tu na kazi yao. Na iko mtu huko anaitwa Trump matata, lakini anang'ang'ana na ule mama, but there's no this kind of charades that we are seeing here in this republic. One issue after another. Sasa una hii wiki mzima tumeng'ang'ana, na ingekuwa tu tunafuata ile maneno yetu, tungesema wewe kama kiongozi wajibika, step aside, uangaliwe kama mambo ni sawa, urudi kazi yako. Lakini tunang'ang'ana ati sijui nini nini mpaka mwishowe wengine wanalia, wengine sijui namna gani. But that is it. We need the unity of our country and we need to bring hygiene in our politics. We can't continue like that.
Mimi nilipatikana hapa Kimilili kwa sababu mama yangu aliolewa hapa Kimilili, ndio nikazaliwa hapa. Lakini kama angeolewa huko Umasaini, mimi ningekuwa Masai nachunga ng'ombe huko Narok. Kwa hivyo tukae tukijua that Kenya hii ni Kenya ya kila mtu, na yule ambaye anaendesha matamshi ya kikabila, matamshi ya kubagua watu wengine, siku yako itafika. Hatutangojea Yesu Kristo arudi ndiyo maneno yako yaharibike. Maneno yako itaanza kuharibika mara moja. Na wale ambao hawana kazi, akiwemo naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, msikufe moyo. Biblia inasema usifadhaike. Kama ufalme ya duniani inakuwa shida, umekosa, kuna ufalme free ya mbinguni. Uchukue ufalme wa mbinguni na maisha yenu itakuwa sawa sawa.